Meneja, pole kwa matokeo ambayo hamkuyatarajia.
Shukran. Ni matokeo kweli ambayo tukiwa tuyatarajii, lakini that's how football is. Tunayapokea, tunajikusanya kwa ajili ya mchezo unaofuata. Kama ambavyo unajua, yes, unajua watu wanazungumza sana kuhusiana na unbeaten, lakini we don't play for unbeaten. Hakuna klabu inayopata kombe la unbeaten. Lakini unbeaten inakuwa tu ni kama icing kwenye cake. Kikubwa ambacho sisi tunataka kukifanya ni kuhakikisha kwamba tunaweza kutetea mataji yetu ambayo tumeweza kuyachukua, of which ligi kuu likiwa ndio mojawapo. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu ambacho kinatakiwa kitukatishe tamaa kihivyo, hapana. Lakini mi naamini ni tunatakiwa tuwape heshima ambao tumecheza nao wapinzani wetu ambao ni Ihefu, na wao kudeserve kile ambacho wamekipata kutokana na ubora ambao wamekuwa nao kutuzidi sisi kwenye mchezo husika, na mwisho wa siku tuweze ku regroup na kuona jinsi gani ambavyo tunaweza kujiandaa na mchezo unaofuata na kuweza kufanya vizuri.
Sawa, meneja, mentality ya mashabiki wengi wa Yanga ilistick kwenye situation ya kutokupoteza, unbeaten iko pale. Rasmi jana mmepoteza mchezo wa kwanza ligi kuu Tanzania bara. Nini cha kuambia mashabiki kwenye kuelewesha hichi ambacho kimetokea?
Kikubwa ni kwamba wanatakiwa kuelewa kama ambavyo nilizungumza hapo awali ni kwamba hakuna kombe la unbeaten na hakuna timu ambayo inacheza kwa ajili ya kupata unbeaten. Tunacheza kwa ajili ya kushinda vikombe. Kwa hiyo whether kinakuja kwa njia ya kutokufungwa au kufungwa, nadhani kikombe ndio kitu ambacho tunatakiwa tu celebrate na ndio award ambayo inapatikana kwa yule ambaye anakuwa bingwa. Kwa hiyo isiwakatishe tamaa, waendelee kutoa support kwa timu yao ya wananchi, na sisi tunaahidi kuendelea kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba malengo yetu yanatimia. Kama ambavyo tumekuwa tukizungumza hapo awali, malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunatetea vikombe vyetu. Malengo yetu sio kuwa unbeaten. Kwa hiyo yes, ni kitu kizuri kuweka rekodi ya kuchukua vikombe hivi bila kufungwa, lakini haitaondoa wewe kuchukua ubingwa hata kama ukiwa umepoteza au haujapoteza. Kwa hiyo kikubwa ni kuweza kuchukua ubingwa huu ambao tulichukua msimu uliopita, na sisi ndio tunachofanya kazi kuhakikisha kwamba tunaenda kukitimiza kwa sasa hivi. Kwa hiyo kilichotokea Mbeya pale Mbarali kisiwavunje moyo. Bado timu yao iko vizuri zaidi, iko vizuri sana, na tunajizatiti kuhakikisha kwamba malengo ambayo tumejiwekea yanatimia. Kwa hiyo ili lisiwavunje moyo, waendelee kuisupport timu yao, na sisi tunaahidi hatutawaangusha.
Taarifa kama kuna nyota yote mwenye majeruhi baada ya mchezo na mipango ikoje kuelekea mchezo unaofuata?
Baada ya mchezo kumalizika hakuna taarifa yoyote ambayo ni ya majeruhi rasmi. Kama kitakuwepo nadhani tutaitolea taarifa, lakini so far hatuna taarifa ya majeruhi ambao wanaweza waka ukosa mchezo unaofuata. Lakini nadhani kama kesho tunaweza tukaipata, tutaweza kuwataarifu wa Tanzania na kuwataarifu wananchi, lakini so far hakuna taarifa yoyote ambayo inaweza ikamfanya nyota yoyote kuwa nje.
Sawa, meneja, tumalize na hili. Wakati ambapo mchezo umetamatika kwa wenyewe kupoteza, mnaingia kwenye dressing rooms, hali ya wachezaji ilikuwaje na staffs nzima ya Young Africans?
Kikubwa ni kuwa disappointed kwa kuweza ku drop 3 points. Hicho ndio kilikuwa kikubwa, kwa sababu ukiangalia kama ambavyo nilikuwa nimekuambia, tayari mentality ilikuwa ni kuweza kushinda kila mchezo. At the end of the day tuje tuone nini ambacho tunakipata mwishoni mwa msimu, lakini kuweza kupoteza mchezo kulikuwa ni disappointment kubwa kwa kila mtu ambaye alikuwa kwenye dressing room. Kwa hiyo yes, it's a disappointed game, lakini sasa ndio hivyo, imeshatokea, inabidi tuone ni jinsi gani ambavyo tunaweza kujikusanya tena kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye mchezo unaofuata.
Tumpongeze Juma Mwambusi.
Yes, ana deserve credit kwa kile ambacho amekifanya na timu yake kwa kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo he deserve the credit pamoja na squad yake nzima. Yes, he deserve.
Sawa, asante.
Thank you.